Amewataka Wakenya kutupilia mbali siasa za mgawanyiko. Wakati huo huo, wandani wake wameendelea kupinga mabadiliko ya katiba wakitaka kuwepo na majadiliano. Paul Kirobi na taarifa hiyo.
Usemi wa naibu rais William Ruto wa kutaka wanasiasa kuondoa siasa katika mila na desturi unajiri siku moja tu baada ya kinara wa ODM Raila Odinga kufanya mkutano na wazee wa jamii ya Wakikuyu kutoka Murang'a huko Bondo. Naibu wa rais sasa akiwataka Wakenya kujiepusha na wanasiasa wasio na sera.
We should not allow negative politics to use our different communities and cultures and different traditions to divide us. The purpose of God in creating us in the manner in which He has done is so that we can be stronger, we can weave the fabric of the Kenyan society together.
Wandani wa Ruto wakiwa bado wanashikilia kwamba ripoti ya BBI ni ya kunufaisha baadhi ya viongozi na lazima kuwepo na majadiliano.
Ati mpaka tubadilishe katiba, Kimani Ichung'wah akuwe prime minister, Mandago akuwe deputy prime minister, ama akuwe deputy prime minister nikuwe deputy, Lento Imaga akuwe waziri wa mifugo. Hayo tunaweza ngojea, au sio?
Mjiulize kama rasilimali itaongezeka hapa Samburu ama itapungua, na mchunguze, kwa sababu katika zile maneno ya boundaries pia ya constituency mnaweza poteza ile constituency tuliwadonatia, kwa sababu kama tutaenda na idadi ya wingi wa watu peke yake, basi nyinyi idadi yenu haiwezi tosha nyinyi kupata hizo constituencies ambazo hata mko nazo sahihi.
Tume ya IEBC inatarajiwa kuanza mchakato wa kuthibitisha saini za BBI baada ya tume hiyo kupokea mgao wa fedha wa shilingi milioni 93.7. Paul Kirobi, TV47, Nairobi.